Mzee Sefu Simba Sefu Kisuke, wajumbe wa Baraza la Mashehe Mkoa, makatibu wa kadhi, katibu wa Baraza la Mashehe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya kwa siku ya leo, tuseme alhamdulillah. Naam, zangu tumeitana kikao hichi, kikao maalum, kikao cha dharura. Kwanza kabisa, kabla ya kuendelea na nani, basi niombe
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ni ajenda ya kwanza ni kuomba dua.
Waalaikum salaam.
Ajenda ya pili ni
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
sawa.
Kura ujumbe ni 10 na kura 10.
Simameni pale mtoe kura zenu.
Isa Nasor,
Waonyeshe wote.
Isa Nasor, Isa Nasor, Omari Hassan, Isa Nasor, Isa Nasor, Sheikh Omar, Omar Hassan, Isa Ramadhan Simba, Isa Nasor. Sasa idadi ya wa kwanza ni idadi
Hizi hapa mimi nimepata kura tatu.
Zanzibar, andika tatu.
Omar Hassan kura tatu.
anayefuata Isa Nasor kura ngapi?
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Sheikh Simba kura 1. Mheshimiwa Katibu, asante ushahidi.
Ahsante. Shukran.
Maelezo alisema zilipigwa kidogo na mfuko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mkae.
Salam.
Leta hizo, leta hizo.
Saini hapo mbele, saini.
Sawa,
Saini.
saini.
Wapi wasaini? Chini wapi anasaini?
Saini nafasi yako.
Mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, ndugu zangu wajumbe wa baraza la mashehe, tulikuwa tuko kwenye kikao chetu hichi maalum. Kikao hichi kimetokana na shehe wetu wa mkoa, Shehe Salum Muhammad Mahame, alifariki tarehe 15 mwezi wa 4 2021 katika hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam, na mazishi yalifanyika tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2021. Kwa hiyo tukaona tuite kikao hichi ili kuja tupate msimamizi shehe kaimu, sio shehe rasmi, kwa sababu sisi hatuna mamlaka katika katiba yetu kuteua shehe nafasi ya shehe. Nafasi ya shehe na nafasi zingine zinateuliwa na Baraza la Ulama Taifa chini ya mwenyekiti wao Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Na kazi hii tumeifanya wote kwa pamoja, wajumbe waliohudhuria ni 10, lakini wengine waalikwa tulikuwepo pamoja na mimi ni mwalikwa, na wagombea walioomba nafasi walikuwa ni watu watatu, na kura zote 10 zimepigwa, hamna kura iliyoharibika, kura zote 10 zipo sahihi. Sasa matokeo yake naomba nitangaze. Mtu wa kwanza, naanza kutangaza kutokana na kura za ndogo. Mtu aliyepata wa kwanza ni Shehe Isa Ramadhani Simba, amepata kura 1
Takbir.
na ameridhika, ameweka saini yake kwamba yuko hadhiri. Mtu wa namba 2 ni Omar Hassan Lukumbwe, amepata kura 3
Takbir.
na ameridhika na ameweka saini yake pale. Mtu wa tatu amepata kura 6, Sheikh Isa Nasoro Isa, ameridhika, ameweka signature yake.
Takbir.
Sasa kwa nafasi hii na kwa muda huu, ambaye atakaimu ushehe wa mkoa wa Singida ni Shehe Isa Nasoro Isa, ndio atakaimu nafasi hii ya ushehe wa mkoa wa Singida. Na kukaimu ushehe si kwamba amekuwa shehe na ndio amechaguliwa shehe, la, yeye kikatiba yetu, maana sisi katika dini yetu hata mkiwa wawili watatu, ni lazima muwe mna kiongozi ambaye amiri tunasema, ambaye anawaongoza. Kwa hiyo katika taasisi yetu ya dini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Singida, kwa kura zenu wenyewe, kwa sababu watu wangesema wapendekeze, ingekuwa matatizo na ingekuwa mtihani, fulani kapendelewa fulani. Mmepiga kura nyinyi wenyewe na mmempata kiongozi wenu ambao ataongoza kwa muda huu mpaka hapo uteuzi utakapotokea. Na majina haya na kura hizi zilivyo na hivi vilivyosainiwa katika muhtasari utakwenda ulivyo makao makuu. Wao baada ya hapo kuna uteuzi utakuja, wanaweza wakamwacha Sheikh Isa wakamteua yeyote hapa walipo, kwa sababu ni uteuzi. Hapa mmepiga kura nyie. Kwa haya machache basi niwasilishe, naomba nimsimamishe Sheikh Isa aseme neno. Isa Ramadhan Simba, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Watukufu, Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hichi na katibu wetu wa mkoa, rasi wetu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa mkoa, wajumbe wenzangu tuliopiga kura, mimi binafsi nimechukua hili jambo, nimelipokea, ndio maana nimeweka saini.
Demokrasi iko wazi, wala hakuna malalamiko.
Na
Anayetaka Mungu ndiye anayemteua mtu.
Sheikh Omari Lukumbwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddini thumma salatu wassalamu ala Muhammad. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu wa Halmashauri ya Wilaya au Katibu Mkuu na katibu na Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Masheikh na wajumbe wenzangu wa Baraza la Masheikh, mimi binafsi nipo radhi kabisa katika hili lililotendeka, lakini ni washukuru wenzangu wawili tuliojitokeza katika kuligombania nafasi hii, kwa sababu tunafahamishwa kullu man ijtahada wajada, kila anayejitahidi basi hufanikiwa. Sasa yule mwenzetu aliyefanikiwa, ni wajibu wetu sisi tushukuru, kwa sababu nafasi hii kwa kweli ilikuwa imekaa vibaya sana. Mtaniwia radhi kwa maneno marefu kidogo, lakini sio marefu tena nakata.
Na
Siku ile ile shekhe alipokuwa ameondoka hapa, baada ya siku mbili hili jambo lingefanyika.
baada ya maneno machache ya mgombea aliyopata nafasi ya pili Sheikh Omar Lukumbwe, naomba basi nimuite Sheikh Isa Nasoro Isa ambao atakuwa amekaimu kiti cha shekhe wa mkoa wa Singida, na yeye aseme maneno alafu akae kwenye kiti pale.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hichi kitukufu, katibu wa mkoa Mheshimiwa Dasi, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, Mheshimiwa kadhi mteule, Mheshimiwa katibu wa baraza la mashehe, Mheshimiwa katibu wa kadhi, waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa, njema shukurani anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa fadhila zake na utukufu wake ameweza kutuongoza katika hili ambalo lililokuwa mbele yetu. Lau si fadhila zake Mwenyezi Mungu tusingeliweza kuongoka katika hili. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetia taufiki kwa wajumbe wenzangu kuniona kwamba naweza na nafaa kuweza kukaimu nafasi hii iliyoachwa wazi na mzee wetu, mlezi wetu, shekhe wetu Sheikh Salum bin Muhammad Mahami ambaye sasa yupo katika maisha ya akhera. Inshallah Mwenyezi Mungu amukhafifishie adhabu za kaburi, anawirishe kaburi lake, nasi Mwenyezi Mungu atufanyie sahali katika safari yetu ya akhera.
Amin.
Ombe wajumbe wenzangu kwamba mmenitanguliza mbele, lakini kazi hii ni kubwa na msaada mkubwa nategemea kwenu nyinyi, hasa wazee wetu akiwepo mwenyekiti Shekhe Seif, yeye ni mtu mzima kwetu sisi tufata. Kwa hivyo tukubali kwamba wama tashauna illa yasha Allah, si sote ni watambuzi, ni wajuzi. Kwa hivyo tukubali, tupokee, tuliendeshe jambo hili tuliokuwa tumepewa kwa muda huu. Lakini pia nimepewa nafasi hii ya kukaimu kwa muda mchache pale ambapo Baraza la Ulama Taifa chini ya Samahat Mufti watakapoona muda wangu kwa pale utakuwa umetosha, akateuliwa mwingine, bila shaka takuwa niko tayari kuwa chini ya huyo ambaye atakayeteuliwa. La ikitokea taufiki, basi naomba tuwe pamoja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Afwan, wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaka
Mwambie sasa.
mwambie Sheikh Isa, kabla ya kukaa, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu, Sheikh Isa umechaguliwa sio kwa uwezo wako, wala wale waliokuwa wanapiga kura sio kwa uwezo wao. Mwenyezi Mungu akipanga jambo, mja hana uwezo wa kulibadilisha.
Ilishapangwa, labda ulipangiwa muda fulani utakuwa hivi, muda fulani wewe utakuwa kaimu shekhe, maana haujawa shekhe bado uteuzi, na sisi hatuna mamlaka hayo ya uteuzi. Uteuzi uko chini ya Baraza la Ulama Taifa, chini ya Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania, Shekhe Mkuu Shekhe Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Wao ndio watapitisha maamuzi, lakini nikuombe kazi hii ya dini ni kazi ya kujitolea, maana usije ukachaguliwa useme Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, yani ulitegemee. Inatakiwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA likutegemee wewe, ulifaidishe katika shughuli zako, sio uingie kwenye uongozi uwe na makundi. Makundi hayaruhusiwi katika dini au Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ushirikiane na Waislamu wote, Baraza Kuu la Waislamu ushirikiane na taasisi zote za dini ya Kiislamu, lakini ushirikiane pamoja na serikali. Unaona hapa tuko na serikali, tunashirikiana na serikali sisi ili mafanikio yawepo, na makundi ndio yanayevunja na hayana maendeleo. Na migogoro pia inatakiwa uiepuke migogoro na utatue migogoro ndani ya mkoa wako na nje ya mkoa wako, ili tukae kwa amani, tukae kwa utulivu, tujenge Uislamu wetu, tujenge mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla, ndio tutakwenda vizuri. Lakini pia na wenzangu ambao tuligombea nafasi hiyo, ni Mwenyezi Mungu ndio anataka, labda amewaepusha mambo mengine ambayo yangewapata. Kwa hiyo na nyie muweke ushirikiano, mpe ushirikiano huyu bwana, yeye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, amepita, lakini muwe kitu kimoja, tushirikiane, tupanue elimu, tutafute maeneo makubwa ili tujenge vyuo vyetu vya Kiislamu, maana bila elimu huwezi kuswali. Na tuwape mazingira mazuri, basi vijana wetu wapate elimu zote mbili, elimu ya dini na elimu ya dunia. Ni kauli mbiu hii ya Mheshimiwa Mufti na maana nyingi kwamba tujitambue, tubadilike, tuache mazoea, na mazoea kweli tuyaache, maana usipobadilika utabadilishwa. Kwa haya machache niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mmeshakaa sasa, nikukaribishe mkae pale, na alafu niwakaribishe mkae na kwenda wote nawakaribisha pamoja na nyie, mtasema na kwenda kwanza kwa wajumbe, mmoja aseme, alafu nitamleta mwenyekiti.
Hujamkaribisha mwenyekiti.
Wajumbe kwa niaba ya wajumbe mliopiga kura aseme neno, mjumbe yeyote endago.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Neema ya uhai na akatupa wasaa kwa siku ya leo, tunafanya jambo kubwa sana katika mkoa wetu wa Singida. Kama walivyosema viongozi wangu waliotangulia, jambo hili limetokana na kuondoka kwa mwenzetu ambayo kwa kweli kama Singida, mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, nilipotea dira kwa kutokwa na mwenzangu wa pembeni yangu ambayo mimi ndio mshauri wake mkubwa. Kwa sababu kwa mujibu wa BAKWATA katiba yetu inasema kwamba kuna mihimili, kuna maeneo mawili. Eneo la kiutendaji mimi ndio mwenyekiti, lakini kwa eneo la ufafanuzi wa masuala ya Qur'an na hadithi ni mwenzangu yule aliyeondoka. Lakini kwa siku ya leo nilikosa mtu wa pembeni, na leo bahati nzuri kwa maelekezo tuliyopata kupitia baraza letu na kupitia katiba yetu tumepata mtu mbadala kwa mujibu wa katiba. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini pia nitumie nafasi hii kuishukuru Baraza Kuu makao makuu kwa kutupa maelekezo mapema na kulifanya jambo hili ingawa limechelewa, lakini kwa kweli tumefikia hatua nzuri, na kuanzia leo pamoja na kwamba tumefiwa na alikuwa amefiwa pia mufti wetu na baraza kwa ujumla lilikuwa limefiwa, kwa kweli leo tumepata mtu ambaye ataendelea kutuliwaza na tutaendelea kufanya kazi naye za baraza. Ombi langu ndugu zangu Waislamu, na hasa kwa mwenzangu aliyechaguliwa, ninaomba sana mzee Mahami, Alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anatuongoza na alikuwa anatuelekeza na alikuwa anatuelekeza pale ambapo tunataka kupita pembeni. Naomba nafasi hiyo aichukue yeye, afanye kazi hiyo, na naamini ataiweza, kwa sababu haliwi jambo mpaka Mungu aseme. Jambo hili Mungu amesema, na hakika ametuteulia mtu ambaye na hakika atavaa viatu vya mwenzetu aliondoka, na sisi tuko nyuma yake. Ombi langu ndugu zangu, tushirikiane, tuna mapungufu mengi, tuna vitu vya tunavyohitaji umoja. Cha msingi mimi namuomba aliyechaguliwa, la kwanza ya kwanza atukusanye, kama kuna makundi, kama kuna matabaka, kama alivyosema Mheshimiwa Mufti wetu ni mtu ambaye kwa kweli kwa uongozi wake ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana. Nilihudhuria mkutano wake moja, alisema watu wa maeneo mengine ambao kwa upande wa Suni na madhehebu mengine walisema dhahiri, walimwambia Mufti, tuna imani nawe, tuna imani na wewe, lakini tunashangaa kivuli chako hakiko sawa na wewe mti. Maana yake tafsiri inaonekana kwamba mufti amekaa vizuri, sisi wa chini yake tunayumba, na kwa hatuitumii kauli yake anayesema jitambue, badilika, acha mazoea. Tunaitamka kwa maneno, lakini matendo hatunayo. Niombe ndugu zangu, hapa tulikuwa tunafanya igizo, tumefanya kazi na kazi ya katiba, tumepata kiongozi kikatiba.
Uli shurafa wa ba'd. Muadham Dasi, Muadham katibu wa baraza, Muadham katibu wa kamati ya mashehe, kwanza nawashukuruni sana kwa utulivu wenu na mmeonyesha uzalendo. Kura mmepiga kwa tumepiga pamoja na mimi,
Naam.
tumetumia demokrasia na tumemaliza kwa usalama. Niwashukuru mashehe ambayo majina yao tuliyapendekeza. Wale ambao wamepata kura zao hazikutosha, kwa kauli zao ambayo wametamka kwamba wameridhia kwa katika yale matokeo, hawana shida yoyote wala hawana manunguniko yoyote. Nawashukuru kwa hilo, kwa sababu miongoni mwa masharti ya mtu kuchaguliwa, kwanza awe ni mcha Mungu. Mmeonyesha ucha Mungu wenu. Na ndugu yangu mdogo wangu Sheikh Isa tumetoka naye mbali, anajua mwenyewe. Katika kura ambazo umezipata zimekidhi kiwango na umesema uko tayari kuchukua jukumu hili. Ukikabidhiwa nyumba, mtizamie nyumba hii, basi huna budi kuingia katika vyumba, ujue nyumba hii ina nini ndani yake, ili atakapokuja mwenye nyumba utamwambia, mimi hapa nilikuta kuna mabirika kadhaa, lakini ajabu moja limepungua. Usije ukatosheka ukakaa hapa mjini. Mimi eneo langu nakokaa kutoka Itigi kwenda mpaka mwisho mpakani kwenye daraja la mpaka wa Mbeya ni kilomita 200. Mashehe wengi mpaka hata katibu mwenyewe huwa anarudia njiani. Kimwambia kule kuna wanyama anarudi, pamoja na kwamba anapenda nyama, huwa anarudia njiani. Na kuomba uje uone kule mpaka kwenye mipaka. Waislamu tumekuwa sisi kazi yetu ni moja, kufungua mafaili ya matatizo, lakini wenzetu wanaalika wageni kwenda kufungua miradi. Kufungua miradi Waislamu ni haba sana sana sana. Tunaweka majiwe kwamba tuna kiwanja, tunaweka jiwe linakuwa kama jiwe la kaburi, sawa sana makaburini tu. Tuna kiwanja akichezewi mpira wala akifanyiwe nini, ng'ombe zinachunga. Na kuomba Mheshimiwa Kaimu Shekhe wa mkoa Sheikh Isa, kwa muda utakaye kuwa, basi ingia katika vyumba vyote, ujue Iramba inaishia wapi, Singida inaishia wapi, Manyoni inaishia wapi, na huko nakoishi mimi, sababu wilaya ya Manyoni kwenda Dodoma mpaka ni daraja, kwenda Mbeya mpaka ni daraja.
Hata kwa kwenda Singida nani kwenda Iramba na
Daraja la Singida.
Sibiti, unaona madaraja. Kwa hiyo nisingependa kuwachosha wengine wataenda kutafuta usafiri. Nasema Mwenyezi Mungu akujalieni wote muwe na moyo huu, na sisi tuko pamoja nanyi, mtatutuma, tutashirikiana nanyi, tutafanya kazi ya Allah iende mbele.
Amin. Amin. Amin.
Baada ya kusema haya, wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Muadham,
Naam.
nimkaribishe
Inshallah, shukran. Sheikh,
Sheikh Isa, karibu kwenye kiti chako.
Karibishe Sheikh Isa.
Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina Muhammad wa sallim sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. La ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahil hamd. Na hii iko mbele yake insha Allah.
tukae. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, tunaendelea vizuri, kikao chetu kimekwenda vizuri na tunamaliza.
BAKWATA mkoa wa Singida, katibu baraza la masheikh na viongozi wote ambao mko hapa, nashukuru sana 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 kwa kutualika upande wa serikali kuja kushuhudia tukio hili ambalo limefanyika hapa la kikatiba, na hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo tunatakiwa kuendesha mambo yetu wanadamu. Baraza kwa maana ya taasisi ya dini ni muhimili, ni taasisi inayojitegemea, haihitaji maelekezo wala jambo lolote kutoka serikalini, lakini mkaona sio vibaya serikali na yenyewe ikashuhudia linalofanyika, kwa maana kwamba BAKWATA kuna uwazi, kuna haki, kuna demokrasia, lakini na kufuata utawala wa sheria kwa maana ya katiba mliojiwekea. Kwa upande wa serikali tumeshukuru sana na kiukweli tumefurahishwa sana na namna ambavyo mchakato umefanyika. Katika hili, Shekhe wa mkoa, mimi nina maneno matatu. La kwanza ni duniani, tunasema hapa duniani ukitaka kujua tabia halisi ya mwanadamu mpe vitu viwili, ama Allah amruzuku fedha ama Allah amruzuku madaraka. Mtu akipata fedha ama akipata mamlaka ndio tutaijua tabia yake. Sasa shekhe, umekuwa na sisi siku zote hapa, tunakufahamu, umeshirikiana na sisi pamoja na serikali mambo mengi, mpaka kiwango ambacho wenzako wakakuamini, Kaimu nafasi ambayo uko nayo, ambayo hukuwa nayo huko nyuma. Hicho ni kipimo, iko ni kipimo kwa wanadamu kwamba sasa utabadilika, utakuwa sasa ni mwenye mabavu, utakuwa sasa una nguvu na mamlaka. Ukiitisha serikali dakika moja inafika. Sasa utatumia rungu hilo kuonea sasa na kuvuruga watu ambao wako chini yako, kwa sababu nguvu na mamlaka unayo. Imani yetu ni kwamba hiyo ni dhima umepewa na Mwenyezi Mungu na utaenda kuulizwa kwa dhima hiyo uliopewa kwa kipindi hicho ambacho itampendeza Mwenyezi Mungu wewe kukaa hapo. Ni imani yetu utatenda haki, utakuwa mwadilifu, lakini kubwa kabisa utasimamia miongozo, taratibu na sheria zilizowekwa na BAKWATA. Kubwa kabisa, katende haki, kuwa mwadilifu, kuza, stawisha Uislamu, ndio jukumu lako kubwa. La pili ni gusie tu kidogo kwamba serikalini wananchi wote wanapoona kuna jambo hawaridhiki nalo huwa wakikimbilia serikalini. Serikalini kwa upande wetu tuna migogoro mingi sana ya Waislamu, mingi sana ya misikiti, watu wanavutana uongozi hapa na pale, jambo ambalo wanatutia mtihani mgumu, kwa sababu kwa mujibu wa miongozo tulionayo hatuna mamlaka ya kushughulikia shughuli za Kiislamu. Sisi mamlaka yetu ni kuhakikisha panakuwa na amani, lakini panapokuwa na mgogoro, mvutano, tunatakiwa kuwarejesha BAKWATA, kuwarejesha kwenye taasisi za kidini wakamalize migogoro yao, sio BAKWATA tu, hata madhehebu mengine. Kwa tunaomba mkazungumze na waumini na migogoro yote ambayo tuko nayo, muwaombe waitoe maeneo mbalimbali waliyopeleka, wairejeshe. Kiongozi amepatikana, labda kama kulikuwa kidogo hapa kuna ombo hapakuwa na kiongozi, kiongozi amepatikana, kwa wairejeshe ije kujadiliwa. Kubwa kabisa tuombe haki itendeke, kwa sababu isipotendeka, wakiona hawajatendewa haki bado watarejea tena kutafuta haki maeneo mengine. Tuna imani kwamba utatenda haki na migogoro hii itaenda kuishi. Mwisho kabisa, serikali kwa niaba ya serikali, kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Dr. Rehema Nchimbi, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mhandisi Pascal Ndagili, tunakupongeza, lakini kubwa kabisa tunakuahidi ushirikiano. Serikali iko tayari kushirikiana na baraza, serikali iko tayari kushirikiana na ofisi yako wakati wowote ambao mnatuhitaji. Kama ambavyo mnatupa ushirikiano huu, basi mtuite, sisi tuko tayari, tutasimamia yale ambayo mtatuelekeza na tunaahidi ushirikiano. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.